Ugumu wa maisha ulimfanya Bwana Ngwagu kulala kwenye mti wa mwembe kwa siku 3, na hiyo ni baada ya kukosa mahali pa kulala.
Ilikuwa ni issue kupata sehemu ya kulala. Ili nilazimu mimi kuweza kulala kwenye mti, kwenye mwembe takriban siku 3.
Majina kamili anaitwa Mickle Yohana maarufu kama NGAWAGU OUTFIT. Kijana huyu amenisimulia mikasa yake ambayo kama kijana nimejifunza na natumaini na wewe utajifunza kitu kutokana na mikasa ya Bwana Ngwagu. Ngwagu amenisimulia mkasa wake wa yeye kuanzia anatoka nyumbani mpaka kufikia yeye kumiliki duka kubwa la nguo mkoani Dodoma. Hakika safari ya maisha ya Bwana Ngwagu, ndani yake unaweza kushangazwa na matukio ambayo amekutana nayo, matukio ambayo pengine yanaweza kukufanya ucheke, na hii ni kutokana na Bwana Ngwagu anavyosimulia mikasa yake. Yeye amenisimulia matukio yote hayo kwa lengo la kuwafanya vijana wazidi kupambana na kutokata tamaa. Mmoja kati ya mikasa ambayo Bwana Ngwagu amekutana nayo ni ya yeye kulala kwa siku 3 juu ya mti wa mwembe Bagamoyo, na hiyo ni kwa sababu alikosa mtu wa kumfadhili. Pili, alishawahi kudanganywa na kufanyishwa kazi haramu ya kuuza pafyumu feki, kazi iliyompelekea yeye kuingia kwenye matatizo makubwa sana.
Nje nanukia, lakini ukipuliza maji yake hayanukii. Huwezi amini, ule mzee alinishika mkono, alinipa banzi moja mzee. Dau ni hapa mzee wangu.
Hiyo ni baadhi ya mikasa aliyokutana nayo Bwana Ngwagu katika safari yake ya maisha, lakini kuna mikasa mingine mikubwa ambayo Bwana Ngwagu amekutana nayo. Ni mikasa gani ambayo alikutana nayo Bwana Ngwagu? Karibu tuungane kusikiliza kwa pamoja, lakini kabla ya kufuatilia mikasa hii, naomba nikutaarifu ya kuwa Royal Oven ni sehemu tulivu na ya kipekee itakayokufanya wewe kufurahia muda wako unapokuwa sehemu hiyo. Wana mazingira rafiki kwa mteja kufurahia zaidi awapo mahali hapo. Ukifika Royal Oven utajipatia mikate safi iliyookwa kiufundi zaidi, vitafunwa tofauti tofauti, juisi za aina zote, keki kwa ajili ya shughuli tofauti tofauti, vyakula vya aina mbalimbali pamoja na huduma nyingine nyingi. Royal Oven, the Bakery Masters. Karibu kusikiliza mikasa hii. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua, Instagram natumia kama Mshua Rami.
E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa NGAWAGU OUTFIT, mzee wa kuuza pamba kwenye maduka yetu ya barabara 11 na hapa bungeni. Umeona bana. Lakini mimi mkasa wangu leo nilikuwa napenda niuhadisie ili washikaji tuweze kujifunza, pengine unaweza ukapata kitu, au sio? E bana, kwa majina kamili naitwa Mickle Yohana, ni mzaliwa wa Dodoma, au sio? Nimesoma shule ya msingi Chididimo kijijini huko. Umeona bana. Nimemaliza shule ya msingi 2004. 2004 nimemaliza, lakini nitoka hapo nikaenda Bagamoyo mwezi wa 10. Nimemaliza 2004, lakini mwezi wa 10 nikawa nimesepa Bagamoyo kupigana na maisha ya hapa na pale. Umeona bana. Kule nikutana na changamoto nyingi sana ambazo pengine zingeweza kumfanya mtu akakata tamaa na nini, lakini pia kwenda kule tunapaswa kujua kwamba kilichonitoa nyumbani ni nini? Ni shida, au sio bana? Na shida inamfunza mtu, au sio? Yeah. Mimi nimezaliwa katika familia ambayo ya chini sana. Umeona? Ya chini, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa. Ya, ni haso, lakini pia Mungu naye anaona kile, anaona juhudi na nia. Umeona? Nimefika Bagamoyo siku ya kwanza. Nimefika pale, unajua mtu unavyomwambia bana, mimi nimetoka Dodoma hivi na hivi, nahitaji msaada huku na kule, kutafuta mishe, lakini bado ilikuwa issue kwa siku hiyo mimi kupata sehemu ya kulala. Kwa siku hiyo ya kwanza ilikuwa ni issue kupata sehemu ya kulala. Ili nilazimu mimi kuweza kulala kwenye mti, kwenye mwembe takriban siku 3. Umeona bana. Nilala siku 3 pale, lakini licha ya kusema kwamba tu nijifiche kujistiri huko juu, lakini kulikuwa na matukio ambayo yalikuwa yanatokea chini ya mti. Umeona bana. Matukio hayo walikuwa wanakuja washikaji pale, So wajua tena masela wanakuja pale wanakula zao vitu na nini, kama mnavyojua vijana. Basi lakini ikawa inanitisha sana, yani nahofia, yani hata unajua ile unapata hofu mpaka mtu unasema yani hapa hata nikihema kwa nguvu ile, yani nahisi watasikia. Lakini siku ya kwanza niliweza kuifuzu, kesho yake nikazunguka zunguka kutafuta mishe huku na huku huku na huku, bado ikawa bila bila. Umeona bana. Siku ya pili hivyo, umeona bana, kimbembe kikaja siku ya tatu. Umeona bana, nimekalia zangu kwenye tawi ambalo nimezoea, lakini kuna katawi kidogo nimekashika hivi nijivute nikae vizuri, mzee kikakatika pa. Hey. Hapo ndo ilipokuja kuwa balaa mzee wangu. Watu chini hapo rrrr, wakakimbia mzee, hiki kimetokea kitu gani? Umeona bana. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, siku ya nne waliweza kujitokeza Wasamaria wema, wakanipeleka kwa mzee mmoja anaitwa Mzee Zaose, ni mgogo mwenzetu, lakini yeye kule alikuwa na shughuli za kuimba nyimbo za, alikuwa na shughuli yake ya kuimba nyimbo za tamaduni, nyimbo za asilia. Umeona bana. Watu mnaopenda ngoma za asilia nadhani mtakuwa mnamjua Mzee Zaose, Dr. Hukwe Zaose. Umeona bana. Mwenyeji wa Dodoma Bugili hapo. Umeona. Niliweza kukabidhiwa kwa bwana mmoja anaitwa Michael wa jina, alikuwa driver taxi, akanifikisha pale, bana huyu mgogo mwenzenu bana, jaribu kumhoji. Umeona bana. Sasa ndo kunihoji hoji pale maswali na nini. Mwisho wa siku mimi nikasema tu bana, mimi nimekuja kutafuta maisha. Unajua sio zamani tu, hata leo. Umeona? Mtu kukupokea ni issue kwa sababu hakujui. Umeona? Pia watu wanahofia matatizo. Unaweza ukapata shida ukafa hapo. Shida inakuwa kwao. Kwa hiyo ili mimi niweze kustiriwa pale, kulala pale, ilibidi nikaripoti kwa balozi. Umeona? Lakini maisha yaliendelea pale na nini, shughuli za kuuza maji kwenye toroli, mkokoteni, kupushi dumu moja shilingi 300 kipindi hicho. Mwenyezi Mungu akawa anasaidia. Umeona bwana. Nikakaa almost mwaka mmoja, nikarudi Dodoma. Nikakaa kaa kidogo, nikarudi tena kule, maisha yakawa vile vile.
Baada ya mihangaiko ya hapa na pale katika swala zima la kutafuta chochote kitu, Bwana Ngwagu aliona ya kuwa maisha bado magumu kwa upande wake, ndipo akaamua siku moja kuamua kufunga safari na kwenda kwa mama yake mdogo Mburahati ili pengine ajue anaanzia wapi. Lakini huko alikutana na tukio moja ambalo hatakuja kulisahau kwenye maisha yake. Nini kilimkuta Bwana Ngwagu? Tuendelee kumsikiliza.
Ikabidi nihame, ni move kwamba bana hapa bado safari ambayo nahitaji kufika, bado nipate sehemu ambayo walau naweza nikatafuta chochote. Umeona? Ilibidi niondoke Bagamoyo na kuelekea Mburahati kwa mamangu mdogo. Kenda pale, unajua maisha magumu. Umeona bana, unakuta mama mdogo pale kapanga chumba kimoja na sebule. Ana watoto wa kiume na ana watoto wa kike. Kwa hiyo yani inafika wakati inabidi ujibanze kwenye kakorido fulani cha nje ili uweze kulala na nini. Lakini yote kwa yote ni sehemu ya mapitio ya maisha. Umeona bana. Lakini sitosahau siku moja katika changamoto zile za kulala nje na nini na nini. Ilitokea bana siku moja kuna bwana mmoja, si alikuwa na kisanga na watu sijui ni vipi. Kwa maskani pale kulikuwa kuna vingazi, unapanda kwa juu, unapanda kwa juu. Sasa mimi kwenye vile vingazi nimelala kwa chini hapa, ambapo mlango wa yule bwana upo kwa hapa hivi pembeni. Umeona? Mlango wa bi mkubwa uko kwa hapa. Nimetulia zangu pale nimelala usiku, sina hili wala lile. Nastuka, nasikia jamaa wanagonga mlango, wanamgongea mshikaji pale. Ngingi ngingi ngingi. Nikastuka. Kustuka pale kumbe kuna jamaa alikuwa kabeba jiwe bana. Sasa sijui alitaka wavunje mlango ule, sijui ni vipi. Lile jiwe lilikuja kuanguka mzee karibu na kichwa changu pale, ti kustuka pale na wenyewe wakakimbia na nini. I say, sio siri, niliwaza, nilifika sana mbali, lakini kikubwa mimi niliweza kumshukuru Mungu Kwa kila namna. Umeona bana. Kwa sababu lingeweza kuniangukia hata kichwani likaniponda nikafa au nikaugua zaidi. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu. Umeona. Tukaendelea na michakato ya kuuza maji Kariakoo pale. Tukaendelea kupambana, niko na washikaji zangu kina Gasto, umeona bana, kina Daudi, umeona bana, kina Kamanyola, umeona, japo wengine wameshanitangulia mbele ya haki. Rest in peace brothers. Umeona. Tukaendelea kufanya mishe za kuuza maji Kariakoo pale, tunazungusha hivyo na hivyo hivyo hivyo, tunahamia Ubungo huku, naenda kuzungusha kwenye mabasi, lakini bado yani kwangu mimi nikaona sio mchongo. Umeona, nikaendelea kutafuta deals nyingine ili niweze kuona nafanya nini. Umeona. Katika pita pita za maisha bwana, nilikuja kukutana na blaza mmoja. Huyo yani yeye mtaani pale Mburahati anajulikana tu Blaza Komando. Umeona? Najua bana, mimi nina hali fulani ya kujichanganya, kuzoeana na watu na nini, unajua? Kumheshimu kila mtu. Ndio hivyo. Sasa yule blaza ikatokeaga, yani ni mtu fulani ambaye hazoeleki na watu, lakini mimi sijui tu ilitokeaje, tukawa tumezoeana, tukawa tunapiga story na nini. Umeona bana. Niambia bana bro, mimi niko 1 2 3 nauza maji Ubungo pale Kariakoo, lakini bado. Umeona bana. Ananiuliza unauza maji Ubungo? Yaani kama kastuka hivi, nikamwambia lakini natafuta mchongo mwingine. Ananiambia sio kweli. Wewe unakujaga saa ngapi? Nikamwambia bana, mimi pale naingiaga saa 1 kuuza maji pale. Umeona, saa moja moja, saa 2 naingia pale nazungusha mpaka 12 jioni Lukwili fresh narudi nyumbani. Anambia dah, pole sana. Ila kuna mchongo mwanangu wa kupata hela faster faster na nini, si unajua tena. Blaza Kamanda. Basi siku moja kipindi hicho nakumbuka nilikuwa namiliki kisimu changu fulani, kisimensi mayai bwana. Kashangaa simu inaita, hello, mambo vipi dogo? Tulikuwa tushabadilishana namba. Akanambia bana, kuna mchongo baadaye uje tuongee. Nikamwambia fresh kakaangu. Kidogo nafsi yani ikawa inapata ahueni kwamba unapata mchongo mpya. Umeona? Basi akaniambia kesho asubuhi saa 4 hivi au saa 3 uje pale maskani yangu. Umeona bana. Nikamwambia poa. Tukatoka hapo nikaendelea na mishe zangu. Saa 3 ile mzee baba, mimi saa 3 kamili tu. Tena nakumbuka ilikuwa si saa 3 kasoro ile. Mimi nishafika pale. Kamsubiri bro mpaka saa 4. Ya. Ndo anakuja pale. Anambia, dogo vipi? Umeshafika? Nikamwambia, hey brother, nimeshafika. Umeona? Basi maskani yake pale kapanda panda miti pale, si unajua tena yani ile kirasta, yani ana maisha fulani kajo fulani kama rasta hivi, umeona. Basi kwa sehemu kuna gogo, tukawa tumekaa pale, kawa anakula fegi tu na nini, anasema da, tuna safari mbalimbali kidogo, umeona bana. Akasema okay, sawa sawa. Baada ya hapo akaniambia twenzetu, umeona, tukatoka mzee Mburahati pale tukakwea daladala, umeona bana. Kabla ya kufika Kigogo kwa nyuma hapa kuna njia inataka kama kwenda gereji hivi, lakini uendi gereji kule Tabata, unaikataa kidogo kwa mbele kule kuna bonge la dampo mzee wangu la hatari. Kwa hiyo yani karibia taka zote za mji pale zote zinaenda kutua kule.
Natumaini utakuwa unamfuatilia vyema Bwana Ngwagu, na kama alivyotusimulia ya kuwa alipata mtu mmoja ambaye alikuwa kama kaka yake kwa muda huo, kwa maana alianza kumpa tabasamu Bwana Ngwagu kwa kumwonyesha mwanga wa kazi ambayo ilikuwa ikimpatia pesa kwa haraka, lakini kumbe alidanganywa na kuingizwa kwenye matatizo makubwa sana.
Umeona sasa kule ndo nilipoenda kuona sasa mzee baba, kila aina ya takataka ina sehemu yake ya kwenda. Umeona bana. Kakutana na washikaji kule, kuna watu wanaotafuta vyuma, kuna watu wanaotafuta chupa aina fulani, kuna watu wanatafuta wenyewe chupa za konyagi. Yani kila aina ya taka kule unakuta watu wanazichambua, inayobaki yani ni matakataka kabisa.
Mamifuko ya lambo na nini hivyo, japo siku hizi nani vitu vya plastiki vimekuwa vinadili pia. Umeona? Basi sisi lengo na nia, dogo akaniambia, dogo bana, sikiliza wewe tafuta chupa za perfume. Umeona? Chupa fulani za perfume nini. Basi kweli huku na huku, yuko huku, mimi niko huku, wote tunatafuta machupa ya perfume, tafuta tafuta tafuta. Sasa mimi sinajua tena, mimi nikawa na power kidogo na hasira. Umeona bana. Bana dogo vipi? Ambia da bro, mimi ninazo chache tu. Umeona bana. Ambia koma koma bwana. Umeona? Sasa katika pita pita mzee nikawa nimepata chupa moja ya nani ya perfume. Umeona bana. Nimepata chupa ya perfume moja hivi kubwa kubwa hivi. Alikuja pale akaniambia, "See dogo, umeipata hii chupa hii?" Nikamwambia, "Umeipata wapi?" Nikamwambia nimeipata kwenye kile kilima fulani pale wamemwaga taka pale. Akaniambia, da mdogo wangu, hii chupa ni bonge ya dili. Machupa machafu wakati huo. Sasa najiuliza, machupa tunayapeleka wapi? Au labda kuna sehemu tunaenda kuyapima labda kilo shingapi, lakini mbona kuna machupa mengi na hatujabeba machupa mengine? Na kwa nini tuchukue za perfume tu? Anyway, mimi sikutaka kujaji sana na sikutaka kumuuliza kwa sababu ndo siku ya kwanza umepewa mchongo, nauliza nini ndugu yangu? Kwa ikabidi ni nyote. Tukarudi mzee baba, tukazioshaosha kwa nje zile chupa na nini. Basi baadaye akaniambia, dogo vipi, fresh fresh, njoo. Umeona? Kaja akanikakuta mzee chupa kashazipaki kwenye kiroba pale. Basi akaniambia beba huu mzigo. Tukabeba, tukaenda kwa mwanae mmoja sasa huyo. Tumefika kule mzee baba, ndo nilikuja kushuhudia kiwanda cha perfume fake. Yaani sio kwamba ni kiwanda, yani washikaji wanaweza kuipaki perfume na ikawa ina spray vizuri, sawa bwana, lakini kilichomo ndani sio perfume. Umeona? Kasipaki pale kwanza mimi mwenyewe nakutana nani pale, yani kwanza kuna perfume zingine ziko pale zimepakiwa, na shangaa mzee. Hizi perfume tena inakuaje hizi? Ananiambia dogo beba huo mzigo. Tukabeba huo mzigo, zile zingine tukaziacha pale, tukasepa mpaka maskani kwake pale, tukaweka pale. Umeona bana. Akaniambia bana, kesho asubuhi saa 10 damka. Umeona bana. Nikamwambia poa, sawa bana. Basi nikarudi zangu nikalala, lakini sasa nikawa na tafakari kwamba zile chupa ni perfume kweli au ni nini? Kwa sababu kama chupa fulani inaweza ikawekewa maji fulani ya kijani, umeona kuna zingine zinakuwaga na rangi tofauti tofauti, lakini ni vile vile ni perfume bro. Umeona? Basi bana, asubuhi kweli saa ngapi ile, saa 10 kasoro mimi nishafika kwake, sababu tulikuwa tunakaa jirani. Mzee siku hiyo ndo tukatoka sasa, tukapandisha mpaka Santos pale juu, tukafika pale kituo cha daladala, tukakwea daladala mzee baba au Manzese Ubungo hii hapa. Tukaingia mzee. Dogo chukua wewe bana pisi zako hizi hapo. Mimi nikapewa chupa zangu mbili tu. Mzigo wote yuko nao yeye. Umeona bana. Sasa mimi nakomaa bei. Mzee baba mimi huku na huku nazunguka huku na huku usiku. Umeona bana. Nazunguka huku na huku huku na huku mzee baba bei gani, watu wanafika bei, lakini mimi nakataa sana, niambia da bana kuna blow bana kafika hii perfume shilingi 8,000 nimegoma kumuuzia, wakati wewe umeniambia niuze 10,000. Akamwambia dogo kwa nini umekataa hela, ungechukua. Umeona bana. Basi kwa kweli siku hiyo katika mizunguko zunguko mimi nikawa nimebahatika kuuza chupa hiyo moja, lakini huwezi amini bro, hatukurudi na chupa hata moja. Zote zile zingine bro akawa kaziuza. Umeona bana. Akanipasia shilingi 10,000. Mimi nikashukuru. Umeona bana, chai nikawa nishakunywa nini fresh. Basi narudi sasa maskani. Umeona bana, mida ile ile mzee baba saa 4 kama kawaida dampo, tunaenda kusanya mzigo tena mwingine. Tumekusanya mzigo mwingine sasa akilini sasa nikawa najua kwamba hiki kinachofanyika ni miayusho. Umeona? Sasa nikawa na hofu kwenye kwenda kuuza, kwa sababu tena unaweza ukakamatwa ukajikuta matatizoni, na unavyojua tena Familia zenyewe tulizotoka ni shida. Basi tumekusanya kule mzigo, siku hiyo tulipata chupa nyingi kama zali. Siku hiyo nadhani uchafu wa siku hiyo uliokuwa umekuja ulitoka kwa matajiri. Tulipata chupa nyingi sana. Tupata chupa nyingi sana. Tukarudi. Sasa bana, narudi zile chupa tulizokuwa tumeziosha lakini bado zina uchafu kwa sababu huwezi kuzibandua ndani. Tulikuta zile chupa ni safi, clear, zimebandikwa mzigo mzee baba mle ndani, yani fresh, ukiambiwa hii hapa ukatai. Kasoro box tu ndo tulikuwa hatuna, japo kuna zingine tulikuwa unaweza ukaokota perfume na box lake. Umeona? Tukaubeba ule mzigo mzee, tukaenda kuuza. Sasa ile chupa ambayo bro alisema isei chupa uhakika sana, sikuamini bro aliiuza 200,000 Ubungo pale. Tena zile gari nakumbuka, sikumbuki ilikuwa ni gari gani, lakini bro aliuza 200,000. Basi tukafanya fanya biashara siku hiyo hatukufanya sana, lakini tulipata pesa mingi kwa sababu ya ile chupa moja. Umeona bana. Tukarudi. Kurudi tena mzee baba dampo kama kawaida, kuzipeleka kule tukakuta zile zilizo nani zimeshapakiwa kama kawaida. Basi lakini mwisho wa siku mimi nikamwambia bro, kwa nini mimi nisio naokota chupa tu alafu wewe unafanya mitikasi mingine kwenda kuuza, mimi unipe dili la kuokota chupa tu peke yake? Ambia hamna dogo, usiwe muoga wa maisha. Sawa, amini kwamba kila kitu kinawezekana. Sawa bana. Hapa ni mjini. Mimi unavyoniona mimi maisha yangu naishi, nasomesha mtoto, nafanyaje, lakini mimi kazi yangu ndo hii. Sawa bana. Sawa, ukiona umepata kamtaji cha kufanya mishe zingine unaweza kufanya, lakini usiogope.
Bwana Ngwagu kwa kuwa na shida na hela, ikambidi kuendelea kufanya kazi hiyo ili aweze kujipatia kipato. Ndipo siku moja akaingia matatizoni kutokana na biashara hiyo ya kuuza pafyumu feki.
Akawa akanipa moyo. Umeona bana. Basi tukaendelea kufanya kufanya kufanya, lakini siku moja yule bro anaumwa. Bana, siku ya kufa nyani miti yote huteleza mzee wangu. Siku hiyo nimebeba mzigo wangu tena nilikuwa na chupa 10 tu. Nimeingia zangu pale Ubungo mzee, msele wa kwanza, wa pili, wa tatu mzee, nikamkamata mteja. Nishakuwa master tena. Chupa moja hivi kalikali nikamzibua pale mtu kwenye gari. Tena kipindi hicho cha nani, kulikuwa na nani, gari gani hizi? Jina limenitoka, nikikumbuka nitawaambia. Umeona bana. Kampiga mtu 50,000 pale, nikaona yes. Bro kule chupa moja yeye anataka shingapi? Kuanzia 5,000, umeona bana. 7,000, 5,000 inategemeana na chupa na brand yake. Umeona bana. Basi siku nikawa nimepata hela na nini, lakini kwa bro mimi ilibidi nizipeleke kama zilivyo. Umeona bana. Nilipopeleka zile hela na nini, yeye hakuhangaika sana, kanivunja pale na 20, nikaona kweli pesa inaingia. Lakini siku nyingine iliyofuata mzee, nikuja kumuuzia mzee mmoja hivi kama babu mbabu yule. Kila kipuliza kinusa hainukii, lakini kwa nje huku tunakuwa tushapulizia perfume ambayo ni nzima. Kwa huku nje inanukia, lakini ukipuliza maji yake hayanukii. Huwezi amini ule mzee alinishika mkono, alinipa banzi moja mzee. Down hii hapa mzee wangu. Nataka niinuke mzee wangu, akaja kunipa nyingine, ndo watu wengine kugombelezea gombelezea pale mzee, shida nini na nini, ambia wewe unauza perfume fake si hivi na hivi, tamfunga. Sasa bahati nzuri, umeona bana, ulikuwa ni muda wa gari kuondoka, gari ile inapiga maoni pepe, lakini mzee kanishikilia. Mwisho wa siku mzee ikabidi awai gari kuondoka, mimi nikabakia nimebaki pale na polisi na nini. Sasa nikamwambia bana, yule mzee mimi sijui, nilikuwa nafanya naye biashara hivi na hivi, akaa akanipiga, umeona bana, na kaondoka zake. Basi na mimi kwa kuwa issue zangu nazijua, sikutaka makuu, nia tu kwamba nijivue mikononi mwa polisi na kufanyaje, kuondoka. Lakini nikasema da, hizi kazi nitakuja kujikuta sehemu mbaya. Basi nikaja nikakutana na brother mmoja anaitwa Jose, yeye anauza mapicha ya ukutani. Basi nikapiga piga ile michongo.
Mpaka 2008 ya nikasikia ujenzi wa chuo cha UDOM unaendelea. Ndo kurudi sasa nyumbani kwenda kushiriki chuo, ujenzi wa chuo cha UDOM pale. Nilikuwa kwenye kampuni moja inaitwa LLI. Tukafanya fanya kazi. 2009 ndo nikawa nimepata fedha sasa, nikasema bana, nilikuwa na wiwa sana nirudi shule, nikasema wacha nirudi shule. Nikajilipia pale ada yangu ya mwaka, nikapiga piga pale msuli form 1, form 2, japo nilikuwa huku na huku company hamna. Form 3 bana, wiki moja upo kazini, wiki moja uko site, nikaona da bana inatosha. Umeona bana, huu uelewa nilionao inatosha. Sasa inabidi tu nirudi tena mtaa. Lakini nia na malengo nilikuwa na ndoto kwamba nisome kwa sababu nilikuwa najiamini hivyo. Basi karudi zangu mtaa, nikaanza kuendelea na kazi zangu za site, pambana pambana pambana. Wakati huo sasa nakuja mjini sasa. Yaani wakati narudi domu nisikurudia tena, sikurudi moja kwa moja kijijini kwa sababu mimi wazee wangu tayari walisha move wakawa wako mjini. Umeona? Lakini kuna baadhi wadogo zangu wengine wakawa bado kijijini kulingana na mazingira ya maisha. Sasa kwa kuwa mimi nilikuwa najiweza weza, basi nikawa niko town. Umeona? Basi baada ya kuacha mishe kuingia mtaa, nilikuwa nakaa Chang'ombe, mtaa wa Mazengo. Basi nikasema bana, huu mtaa nimekaa sana, wacha nihame. Nikahamia madirisha ya njano. Umeona? 2011. Umeona? Nikasema wacha nihame, nikahamia mtaa wa nani wa Chang'ombe juu, sawa. Shule ya msingi kwa chini hivi, nyumba moja maarufu inaitwa Madirisha ya Njano. Sasa nikawa naendelea na mishe zangu za site, nikiwahi kurudi mida fulani ya kuanzia saa 10 kuna mabisho bisho pale wanakaa pale. Na waangalia sawa wamependeza, lakini mbona kama basi nikawa nachukulia matozi tu. Umeona? Lakini siku moja nikasemaga bana, hapana, ukimya haufai. Umeona bana. Nikamfuataga yule jamaa, yule bwana alikuwa anaitwa Hamisi. Nikamwambia bwana bro, samahani bwana. Sisi sote wanaume, umeona bana. Mimi unavyoniona mimi napiga kazi za site. Yaani kifupi sina mchongo yani. Kwa sababu kazi ninazozifanya leo una kazi, siku mbili una kazi, siku mbili hauna kazi. Kwa hiyo kile ulichokitafuta jana una kila leo. Kwa hiyo nahitaji nipate mchongo, umeona bana. Huko unakopigia michongo yako unapiga simu mishe gani? Akaniambia bana bro, mimi nauza nguo. Umeona? Umeona mimi nauza nguo. Unauza nguo mtaji shilingi ngapi? Ambia mtaji hata ukiwa na milioni 4 5. Sasa mzee, mimi nasafa kwa siku nipate hela ya kula hivi na hivi, habari za milioni 4 5 hiyo inakuwaje? Nikatamani hata nisitishe ile story, lakini nikasema kwani bro huwezi kuanza hata na kidogo? Akamwambia mtaji ni mtaji tu, hata ukiwa na 300,000 400,000. Nikaona sasa mbona anakuja napopataka. Umeona bana, hata ukiwa na 30,000 50,000, umeona bana, unaweza kaanza tu pale. Mbona kuna watu wanaenda pale hata wana 10,000 na anadaka nguo anaenda kuuza. Umeona 77 hapo. Kweli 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 bro, anambia kweli. Basi mzee baba siku hiyo hiyo jioni hiyo hiyo akatafutwa mteja wa TV yangu mzee, inchi 32 kichogo imejaa ghetto pale. Basi tafuta mteja, TV yenyewe na kimulimuli sometime inawaka inazima. Kesho yake mzee kwa fundi imepona, kaenda kuibana 40,000. Tena nakumbuka hata fundi mwenyewe sikumlipa hela, nilibidi nimkope. Baada ya kuuza ndo nikarudisha hela ya fundi. Kesho yake tu mzee baba niko Sabasaba pale. Umeona? 2011 hiyo. Umeona ilikuwa si mwezi wa ngapi hivi, sina kumbukumbu saa, yani nimesahau kidogo. Umeona? Nikaanza kuuza nguo. Nakumbuka ni game ya nguo inaendelea inaendelea, nilifanya kazi mwaka mzima. Sielewi nini nafanya juu ya nguo. Nilichokuwa naweza kujipatia ni mimi tu mwenyewe kupendeza, kwa sababu mimi automatically nilikuwa napenda penda kupendeza kidogo walau. Umeona bana. Nakumbuka mwaka mzima niliishia kununua kochi. Tena kipindi hicho sofa sio sana, niliishia kununua kochi la watu wawili na foronya zake, yani mito yake ile minne basi. Umeona. Baada ya hapo sasa Mnadani huku nikawa nashangaa kulikuwa na watu kama kina nani, kina Isaya Pambakali kipindi hicho, mzee Sango pale upande wa pili, ng'ambo ya Kolongo kule wananunua shati 10,000, 15,000. Mimi nashangaa hizi shati wanaenda kuuzia wapi? Umeona? Lakini siku moja nikawa nimejitusu, nikawa nimependa shati moja niivae. Ilikuwa ni shati lakini kwa ndani kama ina t-shirt. Nikainunua shilingi 10,000. Yaani nimenunua ile shati paka natetemeka, yani washikaji wamenipandia. Umeona? Nikaja nikadaka na jinsi nyingine. Lakini nikasemaje, hizi nguo hebu ngoja nizitest. Kuzitesti shati ikawa kubwa, jinsi yenyewe ikawa imenibanabana kidogo, na kipindi kile ugumu ulikuwa mwingi mzee, old school umevaa jinsi hiyo, jinsi pana, bonge ya t-shirt. Basi nikasema acha tu niziuze. Kuzunguka mtaani mzee wangu. Ile shati nimeiuza 30,000 mzee wangu. Umeona? Jinsi japo jinsi nakumbuka nilinunua 18,000. Kipindi kile ni hela nyingi, lakini jinsi nikaiuza 25,000. Nikasema kumbe hawa washikaji ndo wanachokifanya siku zote. Nikasema hapana, kuanzia leo Lonya na mimi bwana bye bye. Kwa vile vifedha kidogo ambavyo nilikuwa nimejikusanya ikabidi nivunje kibubu. Nakumbuka nilikuwa na kibubu changu cha 180,000, imefika 180,000. Yaani kwanza paka geto hapo natetemeka asije akavunja mtu hapo. Bana ya maisha, lakini ndio hivyo. Basi ikabidi niende kukipiga nyundo bana kibubu changu kile. Tena nakumbuka nilikinunuaga majengo kile. Umeona? Basi enda nikapiga nyundo kibubu changu. Kesho yake niko mnadani pale. Sasa washikaji wanashangaa, huyu jamaa ananunua na yeye shati za bei gari ni inakuaje? Basi nunua, unaenda yani nguo nzuri, kitu kizuri kinakupa, kikawa kinanipa urahisi wa kwenda kukiuza haraka. Umeona? Nikawa nanunua mimi faida 3,000 elfu ngapi, ilimradi na mzigo mwingi mwingi, nauza, napata hela, nauza, nauza. Basi ndo nikaanza kuona sasa nuru ya kwenye nguo sasa. Umeona bana. Pambana, pambana, pambana 2012 hiyo. Umeona? Pambana, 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 pambana. Basi Mungu mkubwa. Kigeto walau sasa wakati huo geto ukija, at least umeona bwana, wakati huo mzee sabufa imeingia mzee wangu. Geto hapo mziki unalindima fresh. Lakini nikamshukuru Mungu kwa kuwa nimejua kazi sasa. Umeona? Basi nikaendelea, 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 nikaendelea. Baadaye sasa nikawa napata ndoto ya kusema kwamba da, yani baadaye kwani sije kuwa na ofisi? Umeona? Kwani sitengeneze ofisi? Basi sasa watu ndo NGWAGU, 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 NGWAGU. Nilivyo move sasa kutoka Nchimbi kuja barabara ya 11 na kale kamkopo ndugu yangu kawalao kameni nani nani kamenifanya nionekane. Basi ndo NGWAGU, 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 NGWAGU. Sasa mwisho wa siku nikaona sasa brandi imekuwa kubwa. Watu wanamjua NGWAGU. Sawa bwana. Anafanya nini mjini? Umeona? Sasa siku zote bana wanasema kwamba pambana sana upate jina. Ukishapata jina zeni onyesha uwezo. Umeona? Sasa jina nimelipata, nionyeshe uwezo sasa kwamba mimi ndo NGWAGU sasa naweza kufanya hiki. Umeona bana? Da, japo ili ni ya ugumu sana nipate ofisi kubwa, frame bei gari na nini. Basi mimi nikaona bana, hivi mbona zamani nakumbukaga mwaka mmoja nilifanyaga kazi nani Sinza kwa Lemi pale. Nilifanya kazi pale, kazi za watu, na nikawa nimeondoka. Nikasema Sinza mbona zamani kulikuwaga hamna maduka? Na mbona sasa hivi ukitaja Dar es Salaam katika maduka makali ya nguo Sinza inaongoza. Umeona? Basi katika pita pita zangu mimi nikawa bana nimeona bungeni hapo washikaji wamepimp frame zao, wanafanya biashara zao. Nikatafuta sana ule upande wa bungeni kule nikawa nimekosa. Mwisho wa siku nikaja kupata sasa huu upande wa huku, nikawa niko jirani na Bosingasa hapa. Umeona, nikapaangalia, nikaona mbona hapa pazuri naweza kufanya kitu. Umeona bana, nikalipa kodi miezi 6.
Umeona bwana, nikawa nakuja nakaa tu naangalia movement na nini, miezi 6 ikakata, kodi ikaisha. Nikarenew tena mkataba. Basi nikamwambia mama, mimi niko tayari kufanyaje, kuinvest hapa, kwa sababu hapa ilikuwaga ni chochoro, watu wanatoka huko wanapita wanaenda kutokeza Sabasaba. Umeona? Nikamwambia mama, mimi nahitaji sasa ni invest. Sawa bwana. Tukaingia makubaliano kwa mwanasheria na nini. Umeona bwana. Nashukuru Mungu nikaja nikafanya hiki kitu unachokiona. Umeona bwana. Ndo mpaka leo hii watu Ngwagu Ngwagu, japo sasa hivi tena kwenye clubs na nini sitokei, lakini tutakuja kivingine. Umeona? Nisiwe msemaji sana kusema yeye, tutakuja kivingine, nadhani wenyewe mtaona. Umeona? Lakini Ngwagu kama Ngwagu, yani Michael kama Michael, mpaka kuja kuwa Ngwagu, ili jina niliweza kulipata kwa watu, umeona, ambao nilikuwa nikiishi nao, umeona, kulingana na maisha yangu ya kuhaso mgumu. Yani kipindi hicho nilikuwa mgumu kweli kweli, watu Ngwagu Ngwagu, wewe mgumu kama hivyo, umeona. Ngwagu Ngwagu, hata nilivyopata ofisi sikutaka kulitupa kwa sababu watu walilijua jina la Ngwagu before ya kuwa na ofisi kama hivi. Kwa hiyo na mimi nikasema anyway ni blessings za mtaa, na mimi nabidi niwape heshima yao. Umeona bwana. Respect kwa wanangu wa Gwasa Nato, tumeishi kwa love, kwa leo hii bana tuko hapa, au sio bana? Saluti sana wanangu, naomba muendelee kunisupport kijana mwenzangu, ambaye na unaanza kuhaso kama mimi leo hii. Sawa bwana, ambao unaanza, usije ukakata tamaa. Mambo ni mengi, siwezi hata nikielezea siwezi kuyamaliza. Mambo mengi sana nimeelezea, lakini ni kidogo sana. Yaani nimemega kidogo walau na wewe kukupa moyo ndugu yangu. Kwa mikasa kama hiyo ipo, umeona bwana. Mikasa kama hiyo ipo, kwa jipe moyo. Umeona bwana, heshimu kila mtu. Umeona bwana, heshimu kazi yako. Kama kazi yako inataka udamke, damka. Kama kazi yako inataka ufanye kwa kutumia akili nyingi sana, tumia akili zako nyingi. Binadamu tuna akili nyingi sana na tunazitumia kidogo sana. Umeona? Kwa tumia akili zako nyingi kufikiri katika kazi yako, lakini kijana mwenzangu, hakikisha katika zile kazi unazozifanya, fanya kazi unayoipenda. Umeona? Fanya kile unachokipenda. Mimi leo hii mimi nafurahi kuwa Ngwagu. Umeona bwana? Nafurahi kuwa Ngwagu, najivunia kuwa Ngwagu. Hata sehemu nikasikia, oh, Ngwagu wewe, nasema yeah. I'm a hustler. Umeona bwana, nimelipata jina kulingana na hustle. Umeona bwana. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kwa kijana mwenzangu, usije ukakata tamaa, usije ukaona dunia ya kwako peke yako au imekuwaje, hapana. Umeona bwana. Kwa katika maisha utajikuta sehemu mbalimbali, lakini jitahidi kuwa na moyo wa uvumilivu. Sawa bwana, kile kitu unachokipenda kifanye. Kifanye tena na tena na tena. Yani rudia, yani hata kama kimeshindikana rudia tena na tena na tena. Kitafunguka, kitakuja kukupa manufaa. Na vijana wengi tunafeli kwa sababu leo hii unasema mimi ni kinyozi. Unanyoa hapa siku mbili tatu, unaona kuna mtu anakuja bwana, kuna mchongo huku bwana, rafiki yangu wa ufundi cherehani. Unaenda kule tena, unaenda kuanza upya, unafanya fanya pale. Lakini ni kushauri tu cha kwangu cha mwisho, dili na kitu kimoja. Bana, tuko pamoja wanangu, one love.
Natumaini utakuwa umejifunza mengi kutokana na mikasa ambayo imemkuta Bwana Ngwagu. Hakika hatupaswi kuchoka kwenye maisha, tunahitaji kupambana kwa nguvu zote. Kuna nyakati tunapitia changamoto ambazo pengine zitatupelekea sisi kutofikia lengo, lakini tusichoke kupambana. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua. Kwa mikasa mingine mingi usiache kusubscribe Ngasa Online TV, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Ngasa TV Dodoma, lakini pia Bosi Ngasa Dodoma. Myself Instagram natumia kama Mshua Rami. Asante sana kwa muda wako.